Mmebadilika, ndio? Yaani sasa hivi mmeshagundua kwamba hiki kitu si sahihi, si ndio? Basi tuendelee kuwabadilisha na wengine, ili wote mwisho wa siku jamii nzima iwe imebadilika. Lakini tuibadilishe pasipo kuleta taharuki. Nafikiri nikisema hivi naeleweka vizuri. Tunahitaji utulivu, tuibadilishe pasipo kuleta, na fimbo pekee ni elimu. Cha kwanza tubadili mindset. Ukienda Marekani wana mambo mengi ambayo si mazuri, sio? Lakini huwezi kuta wanayasema. Hao wazungu wanaokuja huwezi kuta wanayasema hadharani, lakini wanayarekebisha ndani kwa ndani. Kwa pamoja na kwamba yapo, nimesema tuendelee kutangaza taswira nzuri ya Tarime. Tuyaseme mazuri. Kuna mazuri mengi sana Tarime, hatuyasemi. Tumesimama kwenye moja. Lakini yako mengi mazuri makubwa. Ukienda kwenye ukanda huu, kwanza kwa mkoa wa Mara peke yake, sehemu inayozalisha chakula kingi ni wapi? Tarime. Hali ya hewa nzuri Tarime. Madini ya kutosha Tarime. Miradi mikubwa ya maendeleo, mzunguko wa fedha hapa boda. Mimi nilikuwa hapo jana, nimeona kina mama wanavyofanya biashara pale mpakani, si ndio? Vijana bodaboda, mshikamano tulionao, hili mlilofanya leo hapa leo Tarime hili, kuna sehemu nyingine hawezi kufanya. Wakakusanyisha viongozi wa madhehebu yote, dini zote, wakafanya maombi kuombea taifa. Kuna maeneo mengine huwezi kupata, lakini Tarime mmefanya. Kwa tuendelee kuyatangaza, lakini tuendelee kushikamana na kushirikiana kuyaondoa yale mabaya ambayo yamebaki kwa kutumia utaratibu mzuri. Sababu mimi naweza kusema nisimame nichukue fimbo nianze kuchapa, italeta taharuki. Kwa tutumie njia nzuri. Lakini shukuru ndani ya wilaya hii kuna taasisi nyingi ambazo tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia, tunakomesha tohara zisizokuwa salama, na wanafanya kazi kubwa, niwapongeze sana. Lakini wapongeze viongozi wa dini, mmekuwa na nyinyi msaada mkubwa sana. Haya mabadiliko ambayo yapo sasa hivi, miaka ya nyuma haikuwa hivi, au wazee wangu ilikuwa ni mbaya kabisa. Sasa hivi imebaki kidogo kidogo, tunaendelea kuimaliza. Hiyo kazi mnafanya nyie, mkiendelea kusema humu, mkiendelea kusema mtaani, mkiendelea kusema wapi, usikate tamaa. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuungana na ninyi kuhakikisha tunayasema, tunayakemea, tunaelimisha, na wengi wanabadilika. Na sio hilo tu, wilaya yetu imekuwa ikisifika na kilimo cha bangi, au uongo? Tunaikubali bangi? Hatuikubali hata kidogo. Nilipofika hapa nilishirikiana na kamishna wa madawa ya kulevya. Ukienda kando kando ya mto Mara tumefyeka heka 3007.5 za bangi. Heka ngapi? Tumeteketeza mbegu karibu kilo 450 na mbegu za bangi. Hayo ni magunia mangapi? Ungekuwa ni mchele hatujala tukashiba. Tumeteketeza. Tumeteketeza zaidi ya tani 8 za bangi kavu. Sasa ni lazima makanisa tusimame wote kwa pamoja kukemea haya mambo. Msimwachie mkuu wa wilaya peke yake. Ni hatari sana kwenye jamii yetu kama vijana wataendelea kuvuta bangi. Na ndio tunaona haya matendo ya ukatili wa kijinsia yanaendelea, mauaji yanaendelea, vitendo vya wizi, ubakaji vinaendelea kwenye maeneo yetu. Ni kwa sababu ya matumizi ya bangi. Katika akili ya kawaida huwezi kwenda kubaka mtoto miaka 6, au uongo jamani? Lazima, na ukishavuta bangi kitu kikubwa unaona kidogo, na kitu kidogo unaona kikubwa. Kwa hiyo waombe makanisa yote, madhehebu yote ndani ya wilaya hii tushirikiane kupambana na vita ya madawa ya kulevya. Leo tumeona vijana wetu wanaimba vizuri hapa, wanacheza, wanafurahi, wanamwimbia Mwenyezi Mungu, au uongo? Wangekuwa wamevuta madawa ya kulevya wanakuja mate, wangefanya hayo? Hapana. Leo tunaona vijana wetu wazuri kabisa, hawa watoto wazuri. Mimi nimefanya operation kule, nimeenda kwenye maeneo yanayolima bangi. Kutoka kijiji cha Nkerege mpaka kufika maeneo yanayolima bangi ni kilomita 20. Na kule nimekuta watoto mabinti miaka 14, 15, 10 wanafanya kazi ya kupalilia bangi. Hivi tunategemea watoto hawatavuta?
Watavute. Kule wanakaa na wavuta bangi. Tunategemea haya ukatili wa kijinsia utaisha? Huwezi kuishi. Tunategemea tutapata taifa bora la kesho? Haiwezekani. Hawa wazee wametufikisha hapa ni kwa sababu walikuwa wamekaa kwenye misingi, utiifu, nidhamu na kujitambua. Tunahitaji nguvu kazi ya taifa. Haya mambo tunaletewa na watu ambao sio mataifa yetu. Nchi za magharibi zinasema sasa tunapata bei kubwa ya bangi. Mimi nimefanya research, asilimia haizidi 50 ya bangi na wanaichukua huko wanakohitaji. Zaidi ya asilimia 50 imebaki humu mwetu. Inaenda wapi? Unaweza kujiuliza. Si ndio ambayo inavutwa? Kwa hiyo inaweza kawa ni mpango wa muda mrefu. Ni kama hizi ndoa za jinsia moja. Hivi tutapata askofu ambaye ni shoga akatuongoza? Haiwezekani. Tutapata mkuu wa wilaya shoga akatuongoza? Haiwezekani. Tutapata jeshi, tunaombea hapa ulinzi na usalama, si ndio? Tutapata jeshi ambao ni mashoga wapambane na adui? Tutapata polisi wasimamie ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu ambao ni mashoga, wameshika mto hivi, toka adui, toka? Haiwezekani. Kwa kuna mambo mengi ambayo lazima tuyakemee, na niombe viongozi wetu wa kidini mtusaidie kuombea. Tuombee taifa hili. Hatuna taifa jingine. Haya mambo lazima tuyakomeshe. Kwa hiyo vita hii ni kubwa ambayo tunahitaji wote tushirikiane tuweze kuitokomeza, na mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidiana na ninyi. Na tegemeo langu kubwa sana ni viongozi wa dini. Sana. Hapa tunamwona polisi huyu. Hapa Tarime wako wangapi? Mko wangapi hapa? Hapa Tarime askari mko wangapi? 900 jumla. Kwenye population watu wangapi? 500,000. Wanatosha jamani? Tosha. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama linaanza kwako wewe moja moja. Ukiona mtoto wa mwenzio anafanyiwa ukatili hapo, chukua hatua. Ukiona mtoto wa mwenzio anabakwa, mtoto wa miaka 14, 15 anaingizwa geto, chukua hatua. Mungu atakulipa tu, usiogope kuchukiwa. Lakini Mungu atafanyeje? Na atakusimamia. Na tumeambiwa usiogope. Tutakuwa tumeilinda jamii yetu, tumelinda kizazi chetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu waumini na washiriki wa kongamano hili, nimalizie kwa kusema nawashukuruni sana. Na muda wote mkiwa na jambo, viongozi wangu msisite kunishirikisha. Niite na nitaitika. Na kwa sababu nilitumwa, nilielekezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan nije kuwatumikia wanatarime kwa nyakati zote, basi nitakuwa tayari kuwatumikieni. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana kwa kupewa nafasi kusimama mahali hapa patakatifu madhabahuni na mimi kuongea. Huwa najiuliza mimi ni nani nikasimama hapa, lakini mmenipa heshima kubwa sana na maaskofu wangu. Naomba tuendelee kushirikiana, na mimi ni kijana wenu, mimi ni mtoto wenu. Muda wowote msisite. Askofu alikuwa ananiambia nilikuwa na sita, labda na majukumu mengi. Nitajigawa, lakini nitaangalia kipaumbele viongozi wangu wa kidini. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wilaya, tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya hotuba nzuri. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Swahili anasema mwenye macho ambiwi tazama. Nafikiri kila mmoja amesikia mwenyewe. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, wimbo mmoja. Karibuni sana wanakwaya. Nimeona wanakwaya wenye sare. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunataka kumwomba mheshimiwa mgeni rasmi kabla hajaondoka tupate naye picha. Amen. Kwa hiyo baada ya hapo tutaelekeza jinsi ya, lakini wakati waimbaji wanaimba, Kuna wageni wetu ambao wameingia. Samahani Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona kiongozi wa BAKWATA ambaye amesimama. Tunaomba sasa wa Chama cha Mapinduzi ambao wameingia wakati tunaendelea, naomba msimame mtupungie mkono. Kuna katibu pale. Asante sana. Mungu awabariki sana. Karibuni sana tuweze kuendelea. Mpige Yesu makofi mazuri ya imani.
Hilali aje angalau atoe neno la shukrani kwenu na kwa ajili ya mgeni ili tuweze kuelekea mwisho. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono yetu juu. Barikiwa na Bwana. Unajua leo nimejifunza nini? Nimejifunza sema ya kwamba Yesu atakuja muda usiodhania na siku usiyojua na saa usiyojua na wakati usiojua. Wengi wao walijua kwamba mgeni wetu mheshimiwa atafika saa 8 na amefika saa 6. Sasa wale waliobaki wanaendelea na maandalizi ya kujiandaa kwamba sasa twende, watakutana na gari na no. Ndivyo watu watakavyokutanizwa hivyo. Yesu atakuja muda usioudhania na usiojua. Hiyo ukisikia muda unajitahidi kuwahi. Tulitangaza tangu saa 3 kwamba wahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuungana na sisi katika ibada ya leo mahali hapa. Kwanza kabisa ametuthamini kiwango cha hali ya juu, kwa sababu ana mambo mengi. Unapoingia kwenye mji ndio haujafungua hata vyombo weke vizuri, unaanza kupata habari huku na huku, lakini amechukua hatua kuja kuungana na sisi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo ambalo linaloshangaza, unasikia kwamba wana maombi. Unajua hata waumini wetu wengi wakisikia maombi huwa wanaanza kusema nina vidonda vya tumbo, nahisi nitaugua, siwezi kufunga. Anaanza kufikiria namna ya kukwepa. Akisikia kwamba huko unakokwenda siku ya ibada kuna sadaka, asema jamani, hela nazo zimeisha, sasa sijui niandae. Mkuu, tatizo letu mpakani hapa tuna tatizo moja. Hapa shilingi 100 haipokelewi, wanasema ni kimeta, wanaikataa. Lakini sisi makanisani kimeta wanaleta. Hapa ndio kituo cha kimeta. Lakini sokoni ukienda na shilingi 100 wanaikataa, wanataka 200 kuendelea. Inabaki kukusanya 100, unaondoka nayo kwenda Mwanza. Ukifika Mwanza unaitumia kupanda daladala kwa sababu huko hawajui kimeta. Hii tuna shida ya mpakani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pesa ni nyingi. Kuna mikoa ambayo pesa haipo, yaani hawachagui pesa, lakini hapa wanachagua pesa. Wanasema hiki ni pesa imeoza, imekwisha. Huwa nawaambia mimi siundaji pesa, sitengenezi pesa, na mimi nimetoka kanisani kama nyinyi mnavyoletewa. Na wanajua vimeta vinatoka kanisani. Kitoka navyo tu kabeba hivi, sema hivyo vinatoka kanisani. Hawapokei. Kuna shida. Kwa hiyo wanazopokea ni shilingi 200, au nasema uongo huko? Hatuna kiwanda, hatutengenezi pesa, lakini Sirari wanataka pesa ambayo imetoka benki, labda 100 safi. Wanasema hiyo hela safi. Tuna shida. Hii ni mambo ya kukaa boda, maana pesa ni nyingi kama mkuu alivyozungumza hapa, pesa mzunguko wake ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi naipenda Tarime, nilikuwa naiogopa Tarime miaka 85, lakini naipenda Tarime sana. Na kata mwaka miaka sijaenda kwetu Tabora. Yaani niko hapa Tarime nawapenda. Kwanza sherehe huwa haziishi. Kialikwa sherehe wewe jiandae kwenda kula. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, tuendelee kutumika kwa nguvu. Tohara haina nguvu, imekwisha. Haina nguvu, imekwisha. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatangaziwa kuwa hakuna kuchota maji, hakuna kulima, hakuna nini. Mimi naona inatokea tu taratibu. Yeah, imekwisha. Yaani ukisikia ngoma imelia sana iko karibu kupasuka. Leo tunapasua kabisa kwa maombi, tumepasua. Na Biblia inasema mtakapokuwa mmeungana wawili watatu mkaomba, hapo Bwana yupo. Tunaamini jambo hili linafika mwisho.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwenu watumishi wa Mungu mliofika wote, pamoja na wazee wetu. Pamoja na wazee wetu. Yuko baba yangu pale amenilea kiroho mwaka 82 pale Mwanza. Naomba usimame baba yangu Mzee Gerson Warioba. Amenilea pale Mwanza 80, 81, 82 pale Mwanza akiwa askari polisi, lakini alifanya kazi zote mbili, kazi ya Kaisari, kazi ya Mungu. Leo ninapomuona uzee wake anaendelea namna hiyo, anapendeza. Tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote tutazungumza, hatutayamaliza. Ninaomba tuhitimishe, tusimame, tuombe, tuhitimishe. Na mimi ningemwalika mtumishi wa Mungu Januari, Askofu Januari, ukaribie hapa uweze kuomba kwa ajili ya Oho. Nimeambiwa kwamba nisiwahi sana kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kutoa shukrani za dhati. Unajua yote hii ni furaha. Unajua unaweza ukafurahi ukachanganya maneno. Furaha tu. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kusema kwamba Mungu awabariki sana mliofika katika maombi haya. Ukija kusikia siku nyingine kuna maombi namna hii, uwahi, usikose. Barikiwe sana. Asanteni.
Jamani, makofi ya madogo kwa mwenyekiti wa CPCT. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu, tunapenda kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na waheshimiwa wa wageni waalikwa pamoja na waombaji wote. Kipengele tunachoelekea sasa kitakuwa ni kipengele chetu cha kupiga picha za pamoja, na baada ya
Baada ya kuwa mgeni wetu, kwa hiyo niombe tu kuwa umuone hao ambao nimewataja, umuone, lakini nimuite pia
Yaani tukio likitokea inabidi liwe fresh,
mtumishi huyo wa Mungu
hapa yenyewe nimekuganda tu ni.
Festo kama ametoka basi. Lakini kabla naomba ili niliweke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitawataja watu wachache ambao watawakilisha wengine. Niombe tu kuwa mtumishi wa Mungu Mama Baraka, naomba wewe uwe wa kwanza kuzungumza, na tumuombe mzee Gershon pamoja na Nyamuhanga Migera, na niombe pia na wachungaji wachache na mzee wetu pale, na wewe pia upate nafasi ya kuzungumza. Na nimuombe mzee Masai sijui kama ametoka. Kama ametoka basi tumuombe mzee Pyuza. Ningeomba tu hao ninaowataja wangetoka tu ili angalau watu wachukuliwe.